Sherehe mapenzi.
Hujambo na karibu katika habari zetu za Kusho TV. Hapa tunakupakulia yote yaliyo chini ya pazia, ukiwa nami Strola Stronic. Kwanza tutaanza na vidokezo. Wanafunzi 40 waipa dunia kisogo. Waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki akashifu Pastor Mackenzie. Rais William Ruto amkemea vikali kinara wa Azimio Raila Amolo Odinga. Kinara wa Azimio Raila amtaka Rais William kurahisisha maisha. Wizi wa mahindi katika kijiji cha Namanze. Habari kamili. Wanafunzi 40 waipa dunia kisogo. Habari zaidi na Kefa Muiruri.
Na mpenzi msikilizaji, wanafunzi 40 waipa dunia kisogo hapo siku ya Jumapili ambapo walikuwa wanarudi nyumbani kwa mapumziko mafupi. Wanafunzi hao walikuwa wanarudi nyumbani wakati wa jioni walipokuwa wakirudi kwenye mapumziko mafupi ambayo basi lao lilielekea na kuingia kwenye msitu. Hapo hapo wanafunzi 40 walikufa huku dereva akiwa katika hali mahututi na mwalimu wao. Nikiripotia runinga ya Kusha TV, mimi ni Kefa Muiruri.
Waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki amkashifu Pastor Mackenzie. Habari kamili na Dominic Domiano.
Kabisa nikiwa nimekita kambi katika shamba la Shakahola. Waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki amkashifu Pastor Paul Mackenzie kwa kuwalaghai waumini wake na kuangamiza, huku akidai kwamba atakuwa akizidi kufanya upelelezi katika shamba la Shakahola. Nikiripotia runinga ya Kusha TV, langu jina Dominic Domiano ya Bungoma.
Swadakta mwanahabari wetu Dominic Domiano kutoka maeneo ya Bungoma. Rais William Ruto amkemea vikali kinara wa Azimio Raila Amolo Odinga. Tukirejea kwa mapumziko fupi tupate Je Wajua.
Burudani ikileta kwako na Kusha TV.
Je, wajua kuwa mwenye pesa ule vitamu na mwenye kuni hule ambavyo vimepikwa?
Baba Njeri, umesikia unga wa ndovu umetoka?
Ya. Sijasikia Baba Tony.
Ah, nenda mapema kwa dukani utapata.
Inapatikana kwenye duka gani?
Duka yote iliyo karibu nawe.
Ah, kweli Baba Tony.
Yeah.
Je, wajua kuwa nyoka ana makalio na ana uwezo wa kukaa?
Mapumziko mafupi tunakukaribisha tena kwenye habari zetu. Kinara wa Azimio Raila amtaka Rais William kurahisisha maisha. Jesse Ngao ana habari zaidi.
Sasa hivi nikiwa nimepiga kambi katika mji wa Nairobi, uwanja wa Kamukunji. Sasa hivi unavyoona usalama umeweza kuimarisha kwa siku ya kesho kwa matayarisho ya kinara wa Azimio kufika katika uwanja huu. Na unavyoona kwamba kinara wa Azimio anasema kwamba siku ya kesho umeweza kuimarisha, na vile vile matayarisho ya kesho pia imeweza kuandaliwa, na inasemekana kwamba kinara wa Azimio anasema kwamba atakuwa akipiga kambi katika uwanja huu siku ya kesho, na anasema kwamba kama Rais William Ruto hatashughulikia matakwa yao huenda wakarudia kwenye maandamano.
Kwamba unaona usalama umeweza
Na haya yanajiri baada ya Martha Karua pia kuongezea na kusema kwamba atakuwa akipiga kambi pia katika uwanja wa Kamukunji siku ya kesho. Na wabunge wa Azimio pia wanasema kwamba watakuwa wakipiga kambi katika eneo hilo, akiwemo mbunge wa Bumula ambaye ni Jack Wamboka, pia anasema kwamba atakuwa akipiga kambi kuzungumza mambo ambayo itaweza kusaidia mwananchi wa chini. Sasa hivi unavyoona usalama pia umeimarishwa, unamuona kinara wa Azimio pia ako pale, anasema kwamba siku ya kesho atakuwa akiandaa mkutano kwa wapinzani.
Kamukunji na labda
Labda niulize mmoja ama wawili kwa kulingana na matayarisho ya kesho. Niko hapa na wenyeji wa Kamukunji, labda wanasemaje kulingana na matayarisho ya kesho? Kaka, unasemaje?
Si tumejipanga vizuri kwa maana rais wanakuja, pengine wanaenda kutuambia mambo mazuri. Sasa tumejipanga, tumetengeneza, umeona imeng'aa. Sasa tumejipanga kesho. Asante sana.
Na labda Kenya Kwanza ikikuja kuwasumbua kulingana na matayarisho yenu ya kesho, mtasemaje?
Sisi kama wananchi tutachukua jukumu kuwafukuza waende.
Na mnaonaje hii maisha ya Rais William Ruto ambayo Wakenya wanaendelea kupitia?
Hii maisha ya William Samoei Ruto, hii maisha ni mzuri kwa sababu wewe Mkenya unafaa ujipange.
Kama maisha ni mzuri labda, na sasa kesho mkutano ni ya nini kaka?
Unajua sasa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anakuja unajua mheshimiwa anafaa kusaidia watu, huyo Raila Amolo Odinga.
Kama ameamua kusaidia watu na mnasema kesho mnaandaa mkutano kulingana na financial bill ambayo rais alisoma wiki jana, na mnasema kwamba alisoma na mnaona maisha pia inaendelea kupanda kile kuchao. Mnasemaje kulingana na maisha ya Wakenya?
Ndio maisha inapanda, lakini wewe kama Mkenya unafaa pia ukuwe mgumu.
Sawa, na tukizidi kusonga mbele upande wa pili tumpate pia mwenyeji wa eneo hilo, labda atujuze kulingana na mkutano wa kesho kule Kamkunji.
Vile tumepanga ni kukutana kesho mapema, tunafika, tunangojea kwa mkutano ili tujue hali ya maisha vile itaendelea.
Sina budi kukomea kwa sasa, lakini kufikia mwendo wa saa 1 utakuwa unapata habari kamili. Langu jina niite Kaka Jesse Ngao, kwako studio.
Msikilizaji wetu, huyu amekuwa mwanahabari wetu Jesse Ngao ambaye ametupasha habari kuhusu mkutano utakaofanyika katika uwanja huo. Tukirejea katika habari zetu ni kuwa wizi wa mahindi katika kijiji cha Namanze umetamba. Habari zaidi na Jesse Ngao.
Sasa hivi nikiwa nimepiga kambi katika boma moja la mzee Thomas ambaye analalamika kwamba mahindi yake ilikuwa inaibwa kila mara, na inasemekana kwamba watu wanaoiba mahindi sio wa mbali, ni wenyeji wa eneo hili, na labda wanasema kwamba wezi wa mahindi ni wanasema kwamba wezi wa mahindi ni majina yao ni Ibe na Brayo pamoja na Songi almaarufu Ibe mtoto wa Songi, na inasemekana waliiba mahindi na waliweza kukamatwa, wengine wakajificha. Na sasa hivi labda upande wa simu, kulingana na mwizi mmoja, kulingana na mshukiwa mmoja, anasema kwamba anakanusha madai haya na kusema kwamba yeye hakuhusika kwenye wizi.
Nipeko space, nipeko space. Nipeko space.
Labda kwa njia ya simu tumpate anasemaje,
Bwana ese sinebelekho matumwa ta, nabe nsili ingelekha ingoma bwana, mwenya khumbatsikhakha bwana. Bwana ese nabele nsila kubochi mala nimala nindekha ingelekha. Nimala nambukha bikha ebyendesho ngorikhokho syosi tawe. Ngorwa khokho tawe undi mwarebakho Ibe nende Songi nibaberenge munyumba omwe ndyo. Ese ngorwa tawe lakini ndi busy.
ambaye tumempata kwa njia ya simu, na wengine wawili walikimbilia kwenye mafichoni, sasa hivi hawajulikani pahali walipo. Na Liguru wa eneo hili anasema kwamba washukiwa hao wakikamatwa wataweza kuchukuliwa hatua kali za kisheria na kuwafunza adabu ili wasiwe na mazoea ya kuiba mahindi ya wenyewe. Haya yanajiri baada ya OCPD wa kaunti ya Bungoma Samuel Kibiti kuthibitisha kisa hicho na kusema kwamba waliohusika watachukuliwa hatua kali za kisheria. Nikiripotia Kusho TV, niite Kaka Jesse Ngao, kaunti ya Bungoma.
Takomea hapo kufikia sasa, msikilizaji wetu, shukran sana kwa kutusikiliza kwa habari kamili. Tutapata habari zaidi mwendo wa saa 1 kamili na usisahau yetu ya kushotv@gmail.com ama utupate kwa Facebook, Twitter, utapata habari zetu na burudani zaidi. Asante sana mtazamaji wetu, naendelea kusikiliza Kusho TV kwa habari zinazoaminika na kutambulika. Asante sana, nitakomea hapo kufikia sasa. Mie wenyu Strola Stronic.
Yeah, Bruce Africa Pandisha, yeah. Baby, yeah. Imenifika kwako, inanibidi niseme nipo nipone, yeah. Pale ulipo baby, nipe location.